Lake anataka kulitimiza. Nami nimekuja kama nabii wa Bwana kukusogeza kwenye kusudi lako. Pe Bwana makofi kama unanielewa. Mama akawa na wasiwasi sasa, wakimwona na wanajua kabisa, wakifungua hivi wanajua huyu ni mtoto wa Kiebrania, si ndio ataenda kumuua. Mungu akamwambia, wewe mpeleke katikati ya hao wabaya wake, hapo hapo ataishi. Haleluya! Mama akaweka, akaenda akapeleka kwenye bwawa la kuogelea binti wa Farao, akaenda akaweka Miriam, kale kasafina kakaanza kueleelea pale kwenye ile swimming pool. Siku ya weekend wanaenda pale, wanaona kitu kinaelea, kinaelea. Kila wakipotezea, Mungu anaachilia power ya kukaangalia. Haleluya! Wanajifanya kama hawaelewielewi, hawataki kuona. Mungu anaachilia power waone. Haleluya! Yaani kila wakijipotezea potezea, wanajifanya wako bize, bado Mungu anasukuma power yake, anawaambia angalia pale. Haleluya! Mwisho akasema hicho kitu kinachoelea ni gani? Hebu leta hicho kitu tuone. Alipofika kuangalia, kufungua namna hii, cha kwanza akatambua ni mtoto wa Kiebrania. Alipotambua kuwa ni mtoto wa Kiebrania, Mungu akaachilia upako wa ukubalika. Haleluya! Bado akasema anyway, kuanzia leo atakuwa mwanangu. Kuanzia sasa atakuwa mwanangu na ataishi kama mwanangu. Tayari Mungu amefanya jambo. Baada ya hapo wakachukua katoto wakaenda nako ikulu. Fika ikulu, sasa itakuwaje? Akasema huyu ni mwanangu. Bora ni Mwebrania, hakuna shida, maana tumemwokota, hatujui baba wala mama. Kitu ambacho nasikia ndani yangu, huyu ni mwanangu, apewe haki zote kama mtoto wa Farao, apewe haki zote za msingi kama mtoto. Akasema hiyo sawa. Ule upako kaenea ndani ya ikulu, kila mtu akamkubali. Sasa itakuwaje kumlea? Nani atamlea sasa? Akasema tutafute kule kwa Waebrania mama stadi anayejua kulea. Wakati wanatangaza oda hiyo, Miriam akaiona oda, akaenda akawaambia, katika Israeli yuko mama stadi, yuko mama anayejua kulea, yuko mama ni mtaalamu, anajua mambo haya. Wakasema katuletee. Miriam akaenda kumwambia mama yake kwamba mama, saa ya kuingia ikulu imefika, utaishi na mwanao. Hiyo ni mipango ya Mungu. Niko hapa kuzungumza mpango wa Mungu. Mungu ana mpango na maisha yetu. Mungu ana jambo la kufanya katika maisha yetu. Mungu ana kitu cha kutenda katika maisha yako. Wakati amefika yule mama, oh, upako wa kubarika na yeye moja kwa moja. Wakasema ni sawa, mshahara wako ni ngapi? Akataja, akasema ni sawa. Kwa hiyo utamlea, uhakikishe anakuwa mpaka anaanza shule, mpaka anafika kuwa na ufahamu wake timamu wa kuweza kujisaidia mwenyewe. Hapo ndipo kazi yako itakapoishia. Akasema hiyo ni sawa. Mama akaingia ikulu. Misri wanajua ni mtaalamu wa kulea, kumbe mbingu zinaelewa ni mama yake Musa ndiye anamnyonyesha. Hawa watu walipokuwa wakienda, mama ananyonyesha mwanaye, na akaanza kumwambia, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania wa Waebrania, na uko hapa kwa sababu ya mpango wa Mungu. Kwa hivyo mtoto akakuwa akiwa anaelewa yeye sio Misri, yeye ni Mama anaingia ikulu, anakula vya ikulu, anapokea mshahara na anaenda nyumbani. Miaka karibu mitatu, minne, mitano, anakula na kila kitu kinaendelea. Na Mungu ndivyo alivyo. Mpango wa Mungu katikati ya maadui zako atawageuza kuwa faida kwako. Wale walio kinyume na wewe, Mungu anawaandaa kuwa daraja lako. Ndio utavuka kwenda ng'ambo ya pili, na wao watakuwa watu wa kwanza kusema hakika yule mtu sio wa kawaida. Oh, haleluya! Baada ya hapo Musa akakuwa, akasoma hekima yote ya Misri, akawa msomi mzuri. Baada ya hapo akatambua yeye sio Mmisri, yeye ni Mwebrania. Siku moja Biblia inasema akaenda kutembelea ndugu zake. Wakati ameenda kutembelea ndugu zake, akakuta mateso na shida walizonazo. Na Mungu alikuwa amewekeza kipawa cha uongozi ndani yake, kipawa cha hekima na mashauri kilikuwemo ndani ya Musa. Lakini wakati anaenda, kila kitu kilimkataa Musa. Alipojaribu kuwasaidia ndugu zake, akasema ninyi ni ndugu, msiuane. Wakasema ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi juu ya maisha yetu? Au unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri? Ndipo tunaona Musa anaingia kwenye wakati mwingine wa misukosuko. Musa akatoroka katika nchi ya Misri, akaenda jangwani katika nchi ya Midia, akakutana na kuhani mmoja aliyeitwa Yethro. Alikuwa na mabinti zake pale. Ndipo Musa akaenda kujifuga, akaenda kuishi tu pale ili apate msaada wa kimaisha. Wakati akiwa pale, maisha yake yakaenda vibaya, kila kitu kikawa kibaya, hali ikawa ngumu, kila jambo analojaribu haliendi, kila jambo analojaribu kupambana hatoboi, kila kijaribu kufanya hii hakuna mahali inaenda, kila king'ang'ana na hii hakuna mahali inaenda, kila kitu kikawa kama kimedrop, hakuna kitu kinachoendelea katika maisha ya Musa. Musa akachanganyikiwa. Musa akaona hali imekuwa mbaya na hajui nini hatima, tatizo litakuwa ni nini, hajui nini afanye juu ya maisha yake. Miaka inasonga, anafika hali ya kuoa, hajui namna ya kufanya. Mwisho akaamua kulipa mahari kwa kuchunga kondoo wa kuhani Yethro. Wakati anachunga kondoo, ndipo sasa akaingia mkataba kwamba nitachunga kwa miaka kadhaa, maana sina mali, sina fedha, sina chochote, sielewi mbele wala nyuma, kila kitu nimejaribu imeshindikana, kila kitu nimepambana imeshindikana, kila kitu nimeng'ang'ana hakuna mahali imeenda, na hata sasa nimefika hapa, nimetoroka kwa sababu ninatafuta kuuawa. Kwa hivyo sina msaada katika hii dunia na sina anayeweza kunisaidia. Kwa hivyo aliishi maisha ambayo hayana furaha. Na Biblia inasema siku moja Musa akiendelea kuchunga kondoo wa kuhani, akaenda mpaka eneo fulani linaitwa mlima wa Mungu, hata akafika Horebu. Mungu mwenye huruma, Mungu anayewajua watu wake, Mungu ambaye hawezi kumwacha mwenye haki, Mungu ambaye ameweka kusudi ndani yake, Mungu hawezi kumwacha. Lakini Musa hakujua ni nini kinachotesa maisha yake. Musa hakuelewa ni jambo gani linaloumiza maisha yake. Musa hakufahamu ni nini kinachotatanisha juu ya maisha yake. Wakati akiwa jangwani, ndipo Mungu mwenye huruma akaamua kumtuma malaika. Malaika akashuka ili aseme na Musa. Na malaika aliposhuka, akashuka kwa ishara.
Akamuita Musa, Musa akasema niko hapa. Akaambiwa tatizo wala sio wewe, tatizo lilonalo mimi ninalijua, lakini wewe umeishi miaka 40 jangwani, huelewi linalokutesa, huelewi linalokuumiza, huelewi lililokuchanganya, huelewi ambalo limemaliza kabisa future ya maisha yako, huelewi lililozimisha ndoto zako. Mimi Mungu nimeshuka nikwambie, maana mimi ni Mungu wa huruma, mimi ni Mungu wa rehema, mimi ni Mungu mwenye upendo, mimi ni Mungu ambaye simwachi mtu. Lakini niko hapa nikwambie, katikati ya maisha yako kuna kitu ambacho kimetafuna maisha yako. Sasa niko hapa nikufungulie kitendawili chako. Ndipo malaika akamwambia, vua viatu ulivyo navyo miguuni mwako. Ukivivua hivyo utaona mambo hujawahi yaona, utasikia mambo hujawahi sikia, utaona ishara hujawahi ziona, utakutana na mambo hujawahi kutana nayo. Musa, vua viatu ulivyo navyo, maana viatu hivyo ulitoka navyo Misri na vilikuwa vimetamkiwa vitu juu ya maisha yako. Kwa hivyo tunataka tushughulike na maisha yako Musa. Ondoa kilichokuwa kikwazo katika maisha yako. Musa akavua viatu vyake. Alipomaliza kuvua, kumbe nyuma ya malaika kuna Mungu mwenyewe mzima mzima. Nyuma ya malaika kuna Mungu mwenyewe anayejitaka kujifunua juu ya Musa. Nyuma ya malaika kuna Mungu ana majawabu ya Musa. Nyuma ya malaika kuna Mungu anayetaka kubadilisha historia ya Musa. Niko hapa nikwambie mpendwa, nimetumwa kama malaika wa Bwana nikwambie kinachosumbua juu ya maisha yako. Yamkini kuna kitu ulichokivaa wala huelewi, na ndio maana mambo hayaendi sawasawa. Lakini jioni ya leo ni lazima tukivua, ni lazima tuvue kile walichotuvalisha, maana nyuma yangu yuko Jehova. Baada ya kuvua kinachosumbua, Mungu mwenyewe atakutokea. Mungu mwenyewe atasikia sauti yake. Mungu mwenyewe anataka kutenda jambo. Mungu amenituma kama malaika nikwambie kuna kitu kilichovalishwa juu yako, na jioni ya leo lazima tukivue. Wapende wasipende, tunakivua. Lazima ukivue kilichotesa maisha yako. Yamkini ulivalishwa roho ya kukata tamaa, ni lazima leo ivue, kwa sababu Mungu ana jambo la kufanya juu yako. Hata kama umevalishwa mikosi, leo tutaivua, maana Mungu ana jambo la kufanya juu yako. Haijalishi umevalishwa laana, leo ni siku ya kuivua laana, maana Mungu ana jambo la kufanya juu yako. Haijalishi umevalishwa roho ya magonjwa, leo tutaivua roho ya magonjwa, kwa sababu Mungu ana jambo la kusema na wewe. Haijalishi umevikwa roho ya mikosi, leo mikosi tunaivua, kwa sababu Mungu ana jambo la kusema na wewe. Niko hapa nikwambie, nimekuja kama malaika wa Bwana. Nyuma yangu yuko Mungu mwenyewe, anataka kufanya jambo juu ya maisha yako. Anataka aseme na wewe mpendwa, anataka afanye jambo la kushangaza, anataka tende muujiza ambao hujawahi tokea. Wa nyuma ya malaika kulikuwepo na Mungu mwenyewe. Baada ya kuvua viatu, Jehova Jire, Jehova Tsidkenu, Jehova Shama akatokea mwenyewe, akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimekuja mwenyewe juu yako. Kilichochelewesha maisha yako wakati unatoka Misri, kuna kitu ulivalishwa na Wamisri, na hicho ndicho kimechelewesha. Na kwa kuwa leo umekivua, nami Mungu nimejifunua juu yako. Kuanzia sasa historia itaandikwa. Kuanzia sasa mambo yanabadilika. Kuanzia sasa utaona mambo hujawahi ona. Kuanzia sasa ishara za Bwana zitafuatana na wewe. Kuanzia sasa miujiza ya Yawe itakuwa juu yako. Kuanzia sasa utaona mambo hujawahi yaona, na kuanzia sasa utasikia mambo hujawahi sikia. Wakati Mungu anaongea hivyo, akaanza kutenda ishara juu ya Musa, akamwambia inua mkono wako.
Mimi ndio Mungu ninayetenda yasiyowezekana. Musa akaanza kuelewa na Mungu akampa mipango yake. Niko hapa nikwambie mtu wa Mungu, mimi ni malaika wa Bwana jioni ya leo. Nyuma yangu ninamleta Yawe, nyuma yangu ninamleta Jehova. Ana ishara juu ya maisha yako, ana maajabu juu ya maisha yako, ana mambo makubwa juu ya maisha yako. Yaliyoshindikana yatawezekana, yale yaliyoharibika yatatengenezwa, yale yaliyobomolewa yataundwa, yale yaliyoenda chini yatainuliwa, yale yaliyofukiwa yatafukuliwa, wale waliozimisha nyota itang'aa, wale waliofukia jina lako litajulikana, wale walio kinyume na wewe mambo yanabadilika. Niko hapa nikwambie mteule wa Bwana, hakuna jambo linalomshinda Yawe. Huyu ni Mungu anayeweza yote. Kama alitenda ishara kwa Musa, Mungu ameniambia ni zamu yako imefika. Huu ni wakati Mungu kutenda ishara, kutenda maajabu juu yako, kutenda mambo makubwa juu yako. Hii sio semina ya kawaida. Hii ni wakati wa Mungu ana jambo la kufanya. Huu ni wakati wa Mungu anataka kutenda. Huu ni wakati wako mtu wa Mombasa, anataka tingishe historia ya maisha yako ili ujue yeye ni Yawe katika maisha yako. Yule yule aliyekuwa hofu ya Musa, Musa alienda kama Mungu kwa Farao na kila kitu aliweza kunyoosha kisichonyookeka. Niko hapa nikwambie, Bwana ataachilia upako wa kunyoosha kila kitu kisichonyookeka. Wale walio kinyume na wewe, mambo yanabadilika. Niko hapa nikwambie, Mungu yuko upande wako. Halo. Pe Bwana makofi kama unanielewa. Acha kucheza na Mungu, sio wa kawaida. Mungu hazoeleki kamwe na wala sio wa kawaida. Yeye anazo ishara kwa ajili yako. Leo ni siku ya kuvua kile walichokuvalisha. Mungu akamwambia Musa, vua, tatizo ni kiatu tu. Ukiondoa kiatu utaniona na mambo yatabadilika. Niko hapa nikwambie mpendwa, ni roho gani inayotesa maisha yako? Leo ni siku ya kuivua. Bwana ameruhusu uvue kila roho inayonyanyasa maisha yako. Wewe mwenyewe unaelewa ni kitu gani ambacho hakiko sawa juu ya maisha yako. Leo mwambie Bwana, ninakivua hiki walichonivalisha. Kama ni mikosi ninaivua, kama ni roho ya magonjwa ninavua, kama ni roho ya laana ninavua, kama ni roho ya kupotezwa ninavua, kama ni roho ya kukosa ninavua. Leo ni siku ya kuvua. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anataka uvue kinachokusumbua. Na mwingine amevalishwa roho ya hofu tu ya maisha, na hiyo imekuwa kizuizi kabisa. Hakuna kitu kinaendelea katika maisha yako. Leo kivue. Jukumu la kuvua ni la kwako. Musa kuvuliwa na malaika. Malaika alimwambia vua viatu wewe mwenyewe, na Mungu anataka asikie wewe mwenyewe unatamka kusema ninavua hii roho ya kuonewa, ninaivua hii roho ya migogoro, ninaivua hii roho ya kugandamizwa, ninaivua hii roho ya laana, naikataa, ninaivua. Ukishatamka hapo, ishara za Bwana zitaanzia hapo. Mpendwa, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tuombe Mungu. Nataka uvue kile ulichovalishwa. Oh, haleluya! Funika macho, anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Bwana, ndiye Mungu, nimechoka